Kishki TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Kishki TV, nipo katika eneo la Kipawa jijini Dar es Salaam na katika harakati za kusaka nyoka, Kishki TV imekutana na gari hili aina ya Fuso linalofanya safari mbalimbali katika nchi yetu ya Tanzania, ikivuka mipaka na mabonde na milima katika maeneo tofauti ya hapa nchini kwetu, ambalo lina picha ya mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki juu pale ikiwa imewekwa, na tumeona tuwasimamishe kidogo na tuweze kujua kitu gani ambacho kimeweza kuwavutia hii mpaka ikawapelekea kuweka picha hii ya juu ya Sheikh Nurdin Kishki. Nakutana na ndugu yangu hapa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sheikh wangu unaitwa nani?
Naitwa Shabani Hanafi.
Sheikh Shabani, wewe ni nani katika gari hili?
Mimi ni mhusika mkuu wa gari hii.
Tunaona juu kuna picha ya mhadhiri wa kimataifa Sheikh Nurdin Kishki ikiwa juu kabisa katika gari. Yaani pindi ambapo gari linatokea, naamini miongoni mwa vitu vikubwa ambavyo vinaonekana ni picha yake Sheikh. Kitu gani ambacho kimewavutia mpaka mkaweka picha hii?
Nimepata imani ya kwamba ni moja ya kuendeleza dini kutokana na yeye pia, sababu ni mhadhiri mkuu sana, na pia hata ninapofika mikoa mbalimbali, sehemu mbalimbali, kidogo watu wanapata hamasa ya kumuona na kupata ile imani kwamba bwana huyu mtu ni mtu mkubwa, unaona, na tuseme tunazidisha imani pia kwa watu kutokana na harakati zake za kidini.
Manake huko mnapopita watu huwa wanalikimbilia gari na kuangalia.
Na kuangalia wanapata ile raha. Unajua tena unapopaki sehemu mtu anakuja, bwana Nurdin Kishki bwana, vipi shehe wetu bwana, anambia bwana ndio hivyo shehe bwana. Kwa hiyo bwana na vipi tunaweza tukapataje? Anambia wapo tu wasanii, uki edit kwenye mapicha nini, ukitaka picha unaoitaka wewe unapata tu kwa mtu yoyote au kwa wale wasanii ambao wanadili na hizo issue.
Kwa unataka kutuambia kwamba wewe ulilipia picha hii ikatengenezwa na ukaweka juu?
Nilitoa gharama zikaenda kueditiwa nikaweka hapo juu,
Wallahi ni mapenzi makubwa sana ambayo anaonesha Bwana Shabani hapa na gari lake ambayo anafanya. Viko vingi vya kufanya, tumezoea kuna picha za wasanii, za waigizaji, wasanii wa muziki, lakini pia wacheza mpira. Lakini bwana huyu ameamua kumweka Sheikh Nurdin Kishki, na kwa mujibu wake mwenyewe anasema ya kwamba watu pindi ambapo wanapopita huko wamekuwa wakiathirika na ile jambo hili, na matokeo yake ni kwamba nao pia wamekuwa wakibadilika kulingana na swala la dini. Ina muda gani tangu ambapo umeweka picha hii?
na kama miezi mitatu hivi, kwa sababu sio muda sana nimetoka matengenezoni.
Umewahi kukutana na Sheikh?
Sijai kukutana naye, ila namuona tu kwenye mitandao na sehemu mbalimbali za harakati za kidini.
Kitu gani ambacho anakuvutia zaidi?
Tuseme ile mihadhara yake, alafu tuseme na zile harakati zake za kidini, tuseme tunapata mafunzo hata watoto wetu, wadogo zetu, ndugu zetu, kwao tunapata ile hamasa ya kidini yani kutokana na alivyo tu, kwa sababu yeye ni mwanaharakati wa kidini. Yani kwa mtu ambaye anamfahamu, yani lazima apate ile hamasa. Akishaona picha, kwa sababu mimi naenda mikoa mbalimbali, Sumbawanga, Mbeya, kwa unapofika na mimi kidogo napata ile raha kwamba kumbe na mimi si unajua tena.
Si mimi tu, ni wengi sana wananchi, wanazuoni wao wanampenda sana. Kwa hiyo nikamshauri bosi wangu ili tuweze kumweka hii picha hapa, na kila ninapopita, hata ninapoenda mikoani, ni watu wengi sana wanaolishangaa hili gari kuona hiyo picha hapa. Kila anayekuja, bwana vipi picha hii imepatikana vipi? Kaambia bwana, picha hii wala haina shida kuipata. Wapo wasanii ambao wanawekea stika, wana mpango wa kuiweka, wanakuwekea tu kama kawaida, lakini zipo gharama ambazo unazitoa.
Shehe akumwambia ni kumpa hongera tu kutokana na harakati zake, na Mungu amletee wepesi zaidi, azidi kutanua dini au sio? Azidi kutanua dini.
Kwa niaba ya mwenzangu Omar Nganga, mimi naitwa Khalid Omar. Endelea kutufuatilia Kishki TV kwa kusubscribe, lakini pia kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii Instagram, Facebook na TikTok kwa jina la Kishki TV.
Kishki TV.